Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nataka kutoa moja katika faida za kufunga. Sawa sawa, funga hiyo iwe ni ya lazima au ni ya sunna. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasema, wasaumu junna, na funga ni kinga. Funga inamkinga vipi mwanadamu? Inamkinga kutokamana na maasi, kwa sababu mtu anapokuwa amefunga kama vile funga ya Ramadhani, wale maradatu shayatin wanakuwa wamefungwa. Na Mtume alikuwa akimaanisha nini kusema kuwa funga ni kinga? Pia ni kwa nini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sana sana maasi yanakuwa imepungua? Kwa sababu mtu anapokuwa amefunga sawa sawa, funga hiyo ni ya wajibu au ni ya sunna, ile mishipa inayoendesha damu inakuwa imesinyaa na sheitani anakosa nguvu ya kumshawishi mwanadamu kuingia katika maasi, kwa sababu sheitani anatumia njia ya kupitia katika mishipa ya damu kwenda kumshawishi mwanadamu, na mwanadamu anapozidi kula kuwa vizuri, kashiba vizuri, damu inazunguka kwa kasi katika mishipa yake, na ndipo sheitani anapitia hapo kwenda kumshawishi mwanadamu kuingia katika maasi. Ushahidi wa haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa inna shaytana, na hakika ya shaytan, yajri min al-insani majra dam, tembea katika mwili wa mwanadamu sehemu ambazo damu inapita, ni katika mishipa ya damu. Wa inni khashitu, na mimi nimeogopea, an yulqiya fi anfusikum shay'an, sijakatia katika nafsi zenu chochote katika ushawishi mkamdhania vibaya Bwana Mtume sallam. Maneno haya ni kile Bwana Mtume sallam akiwa anapita na mke wake wakati wa usiku, kisha baadhi ya masahaba wakamuona wakajificha. Kwa hiyo Mtume akafanyaje? Akaogopea wasije wakawa na nini na dhana mbaya, ndipo akawaambia inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Kwa hiyo shetani anapita katika mishipa ya damu kwa ajili ya kumshawishi mwanadamu. Kwa hiyo mtu anapokuwa amefunga, mishipa inakuwa imesinyaa, shetani hana nguvu ya kumshawishi, na ndio sababu katika Ramadhani maasi yanakuwa yamepungua. Walillahi alhamdu, walhamdulillahi rabbil alamin.